Okay. Na wakati mwingine tena tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha, na ni matumaini yangu wewe ndugu yangu unayenisikiliza hapa leo unaendelea vizuri. Sasa leo tukiendelea na masomo yetu, ambapo kipindi kilichopita tuliangazia mambo ya fingering za legato za third, fourth, fifth, sixth huko. Natumaini bado tunaendelea na mazoezi. Sasa leo kabla tujaendelea na mazoezi ya vidole au fingering ambazo zitatusaidia katika safari yetu ya muziki, leo tutaenda kuchambua formula au jinsi ya kutengeneza funguo zote, maana pia hili ni linasumbua wengi kwamba mtu labda ili ajue funguo fulani lazima atafute mtu amwambie labda scale yake inaendaje, do to do ya hiyo funguo inaendaje. Sasa hapa tunaenda kusoma leo. Kwanza tunatakiwa tujue kwamba kinanda hichi chote kuna hizi batani nyeusi, kuna hizi nyeupe. Sasa hapa kuna funguo za aina mbili, kuna major keys na kuna minor keys. Major keys na minor keys, hivi ni vitu viwili tofauti. Major keys zimegawanyika kwenye makundi mawili, ambapo major keys zina flats na zina sharps. Tukija kwenye hizi minor keys, kuna flats na kuna sharps, ziko tofauti kabisa. Maana kuna watu wengine wanafikiria tunaposema flat labda ndo minor au ndo nini. Hapana, flat na sharps zina sehemu yake ambayo ni ziko kwenye minor, upande wa minor. Alafu major ziko kwenye zina pati mbili kwamba zina flat na sharps zake. Ambapo sasa tunatakiwa tujue kwamba mara nyingi kanisani sisi tumekuwa tukitumia nini? Major keys mara nyingi, ila kuna nyimbo chache za minor ambazo tunaimba. Watu wengi wanapenda kusema labda ni nyimbo za majonzi, Kwaresma na nini, lakini pia sio kweli. Zinaweza zikawa nyimbo za aina yoyote hizo za minor, ambazo nitakupa mfano mmoja. Ukiangalia kwenye akaunti kuna nyimbo kama Asilegei ya Harmonize na Mgando ile, ambao watu wengi wakiangalia ile wanafikiri labda ni B flat. Kimsingi ile key signature inaonekana ni B flat, lakini ukifuatilia kimziki ile ni G minor. Tutakuja kuona kwenye vipindi vijavyo kwamba minor ni nini, lakini kwa leo tutachambua namna au formula ya kutengeneza nini, ya kutengeneza major keys, ambayo tutachambua hiyo moja ambayo inatumika kutengeneza hizi sharps ambazo watu wengi wamezoea, ndio hiyo hiyo inatumika kutengeneza hizi flats za major. Kwa hiyo formula yetu ya leo ni hii hapa, kama unavyoona hii scale hapa juu, kwamba do mpaka do hapa. Formula yetu ni T. Inamaanisha nini? T inamaanisha toni, kitu kinaitwa toni, ambapo sasa kwa Kiswahili tunaweza tukasema labda nafasi nzima, nafasi nzima. Tukija hapa mbele tunaona kuna ST. ST ziko mbili. Hizi ST maana yake ni semitone, ambapo kwa Kiswahili tunaweza tukasema nusu nafasi. Sasa kwenye practical hizo toni na semitoni zikoje? Katika kutengeneza scale hapa tuna imagine hii nini? Hii ni C. Hii ni scale ya C hapa. Ambapo sasa C mara nyingi tunachukulia ndo funguo mama. Tunasema mother key. Ambapo sasa hii mother key kwa nini ikaitwa hivyo? Ni funguo mama kwa sababu ndio inayotengeneza funguo zote, ndio iliyozaa funguo nyingine zote. Kwa hiyo kupitia hii C hapa ndio tunaweza tukajua nini? Tukaweza tukatambua au tukadiscover funguo nyingine zote zilizobaki. Tutajuaje? Tuanze sasa, kwa sababu si tayari tushajua kutokana na tutorial tulizoshafanya huko, zile fingering tulizokuwa tunafanya na scale, C ilikuwa inaendaje? C ilikuwa inaenda hivi. Kwanza pembeni hizi mbili nyeusi, hapa ndo C inakopatikana. Tukasema scale yake itakuwa inaenda hivi. Ikianza pembeni ya mbili nyeusi lazima iishie pembeni ya mbili nyeusi, afu kurudi itakuwa hivyo hivyo. Sasa baada ya kujua funguo mama hivyo, sasa tunaangalia formula iliyotumika kutengeneza funguo mama ni hii hapa, tutaanza kuichambua. Tumesema toni ni nafasi nzima, inapatikanaje? Toni inapatikana hivi. Kwanza movement iko hapa. Do kwenda re, do kwenda re. Anakwambia kuna nafasi hiyo hapo, nafasi nzima ambayo inaitwa toni. Re kwenda mi, kuna nafasi nzima nyingine ambayo pia ndo toni kwa Kiingereza. Mi kwenda fa hapa ndo tunakuja kupata kitu kinaitwa nini? Semitoni. Yaani kwamba ni nusu nafasi iko hapa. Mi movement ya mi kwenda fa itakuwa nusu. Fa kwenda so tunaendelea na nafasi ya toni. So kwenda la tunaendelea na nafasi ya toni bado. Alafu la kwenda ti bado tuko na toni. Alafu ti kushuka do ni semitoni, kama hapa kwenye mi kwenda fa ni semitoni. Sasa tuje kwenye kinanda tuone itakuwaje. Natumaini hii formula utatakiwa ishike kichwani hii ya toni na semitoni, kwamba ujue kwenye kila movement ni toni, kasoro mi kwenda fa ni semitoni na ti kushuka do ndo Semitoni. Tutaanza hiyo siku ichambua C yenyewe, tutaangalia. Tumeambiwa do kwenda re. Hapa kuna do. Do tunaenda re. Akatwambia ni toni. Toni kwa nini amesema ni toni? Kwa sababu ni nafasi nzima. Itaitwa nafasi nzima kwa sababu hapa kuna batani imeachwa. Angetoka hapa akapanda hapa, kama angekuwa amekwambia do kwenda re tutumie semitoni. Lakini ametuambia do kwenda re ni toni. Kwa hiyo tutaacha hii moja hapa. Tunataka tuache moja ili tutengeneze nafasi nzima. Kwamba semitoni ni kama hapa kwenda hapa. Hamna kitu katikati, zimefuatana. Hiyo ni semitoni. Hapa kushuka hapa ni semitoni pia. Hapa na hapa ni semitoni pia. Umeona? Hapa na hapa pia ni semitoni. Lakini tukitoka hapa tukienda hapa tunakuwa tumeunda nini? Tumeunda toni. Tukitoka hapa tukaruka moja tukapanda hapa, tunakuwa pia tumeunda kitu kinaitwa toni. Lakini kama formula yetu inatuambiaje hapa, tunaanza na C. Do kwenda re ameshatuambia ni toni. Kwa do tunaenda re, tumeshaacha toni tayari. Re kwenda mi bado tunajua ni toni. Kwa hiyo tunatakiwa tuache tuende hapa. Mi kwenda fa tumeambiwa ni semitoni. Kwa hiyo unaona hamna kitu. Ingekuwa ametuambia mi kwenda fa ni toni kwenye C tungepanda hapa. Lakini ametuambia ni semi. Kwa hiyo tutaendelea hapa. Fa kwenda so ni toni. Tutaendelea hapa, tutachana na hii. So kwenda la ni toni. Tutaendelea hapa, tutaiacha hii. La kwenda ti ni toni. Tutaacha tutaendelea hapa. Ti kushuka do ametuambia lazima iwe semitoni. Kwa hiyo hatutopanda hapa, tutamalizia tu hapa. Umeona? Hivyo ndio jinsi namna C ilivyogunduliwa. Sasa tuangalie formula, je, inaweza ika-applywa sehemu nyingine? Tuendelee hapo hapo kwenye fungu gani? Tuende kwenye D major. D major. D major ambayo ni hii hapa sasa. Kwamba kama C ni hapa, D itakuwa ni hapa. Maana inajipanga C, D, E, F, G. Fika G hamna H, tutaenda A. Kwa kutoka G tunaenda A, B, alafu tunaishia kwenye C. Hapo sasa kama hujui huo mpangilio unaweza kutumia formula hii ya funguo C. Kwamba kwenye funguo C hapa hivi, kwenye funguo yetu C, do yake ndo nini? Ndo C yenyewe. Re ya funguo hii C, naongelea re ya C. Re ya C itakuwa D. Mi ya funguo C itakuwa ndo E major inakoanzia. Fa itakuwa ndo F inakoanzia. So ya funguo C itakuwa ndo G major inakoanzia. La itakuwa ni A. Na T hapa itakuwa ni B. Mwisho huko tunarudia tena C. Usije ukaenda kwenye funguo nyingine ukadhani ndio hivyo, hapana. Hii C hapa ndio iliyotengeneza hizi nyingine. Kwa kupitia funguo C tumeshasema hii ndio funguo mama hapa. Kupitia funguo C hapa ndo tuna do yake ambayo itakuwa ni C yenyewe, re yake itakuwa ni D. Mi ya funguo C itakuwa ni E. Hivyo hivyo mpaka mwisho. Tuendelee kutumia formula yetu. Sasa kwa hiyo re tumeshasema ni D. Sasa tuangalie kama hiyo formula itafaa. Do kwenda re tumeambiwa ni toni. Kwa hiyo tunatoka hapa, lazima tuache tuende hapa. Ndo toni inavyotengenezwa. Mi re kwenda mi tumeambiwa ni toni, sio semi, tumeambiwa ni toni. Kwa hiyo itabidi tuache hii tupande hapa. Kwa hiyo itakuwa hivi. Mi kwenda fa ndo tunasema semitoni. Kwa hiyo ingekuwa ni toni tungeacha hii tuje hapa. Lakini amesema ni nini? Amesema ni semi. Kwa hiyo tunatakiwa tutoke hapa tushuke hapa kuunda semitoni yetu. Fa kwenda so ni toni. Kwa hiyo tutaendelea hapa, tutachana na hii. So kwenda la ni toni. Tutaendelea hapa, tutachana na hii. La kwenda ti hapa ametuambia ni nini? Katambia tena ni toni. Angesema semitoni tungemalizia hapa kama C. Hii ni D afu hii ni la, tumeambiwa la kwenda T ni toni. Kwa hiyo tutachana na hii, tutapanda hapa. Alafu T kwenda do tunamalizia tulikoanzia ambako ni semitoni. Kwa hiyo fungu yetu itakuwa hivi, funguo D scale yake itaenda hivi. Na fingering ni hivi itakavyoenda pia. Tunaleta chini hivi. Ndio hivyo itakavyokuwa. Labda nikuongezee mfano mwingine, labda tuseme tuendelee na fungu gani? Tuendelee na E tena. E tumesema nini? Tukirudi kwenye formula yetu hapa, E anakwambia ni mi ya C ilipo, mi ya fungu C ndio E itakakoanzia. Kwa hiyo do re mi, hapa ndo E ilipo. Tunaendelea kuunda hapa sasa kwamba do ni hapa iko ya fungu gani? Sasa hivi tuko fungu nyingine ambayo ni E. Do kwenda re ametuambia ni toni. Kwa hiyo tutaanza hivi. Tutaruka tutapanda hapa. Re kwenda mi tumeambiwa ni nini? Re kwenda mi tumeambiwa ni toni. Kwa hiyo tutaachana na hii nyeupe, tutaendelea huku juu kwenye mi.
Mi kushuka fa tumeambia ni semitoni. Kwa hiyo tutatokea tushuke hapa. Tutaleta hii kwa chini kama kawaida. Fa kwenda so ni toni. Kwa hiyo tutatakiwa tuende hapa hivi. So kwenda la ni toni. Hiyo formula unatakiwa ishike kichwani. So kwenda la ni toni. Kwa hiyo tunaachana na hii nyeupe, inabidi tupande hapa juu. La kwenda ti ni toni. Angesema ni semitoni tungetakiwa tuende kwenye hii nyeupe hapa. Ila ametuambia nini ni toni. Kwa hiyo tunaendelea, tunaruka tena moja, tunaendelea huku mbele. Alafu tunamalizia nini? Do semitoni hapa mbele. Kwa hiyo fungu yetu itaendaje? Itaenda hivi. Na tumeipata. Kwa hiyo tutakiwa endelee kutumia hiyo formula mpaka itakavyo kukaa vizuri, lakini cha msingi tena semitoni iwe kichwani. Lakini pia tukiangalia hapa tutengeneze labda na baadhi ya flats. Flat iliyoko ambayo yenyewe flat major, zinaitwa flats major hizi. Kwamba maybe tunaweza kuchukulia mfano funguo gani? F. Hii hapa ni nini? Hii itakuwa ni F major bado. Tungesema ni F flat ingekuwa vitu vingine. Yaani watu wengi wamezoea kuita F flat hii. Lakini tuite F major kama kawaida. Maana unajua watu wengine washazoea kwamba F sharp itakuwa hapa. Maana wengine wanajua na majina mawili kwamba inaweza ikaitwa G flat au ikaitwa F sharp. Wengine ukiambia F flat wanakurudia hapa. Kwa hiyo tuchukulie tena F major labda. Tunatengenezaje? Tunachoambiwa fa ya funguo C ndo F inapoanzia. Kwa hiyo tuanze, itakuwaje? Hapa fingering yake inabadilika kidogo. Ambapo sasa itakuwa hivi. Do kwenda re, tunajua nini? Ni toni. Kwa hiyo tutaanzia hapa do. Do kwenda re tushaambiwa nini? Ni toni. Haya, re kwenda mi. Do kwenda re ni toni. Tunaachana na hii. Tunaingia hapa. Re kwenda mi tunajua nini? Ni toni. Kwa hiyo tutashuka hapa. Mi kwenda fa ni semitoni. Hii ni F tunatengeneza. Itabidi tupande hapa juu. Hapa tutaenda mpaka kidole cha 4 kwa sababu huwezi pandisha hichi huku juu hivi. Kwa hiyo tutaendelea hivi. Fa kwenda so ni toni. Kwa hiyo tutaruka hii hapa tuje pili tuunde toni yetu. Tutaleta hichi. So kwenda la ni toni. Tunaruka hapa tunakuja hapa. La kwenda ti ni toni. Kwa hiyo tutatoka hapa, tutaruka tutaenda hapa. Alafu ti kwenda do nini? Semitoni. Kwa hiyo tutamalizia hapa. Kwa hiyo fungu yetu itaenda hivi ya F major. Haya, hapo hizo ni baadhi ya major keys ambazo tumeangalia za kawaida. Tunaweza tukasema tutengeneze hata flat chache hapa. Mfano tuchukulie mfano flat gani? Tuanze na flat ya kawaida kabisa. Tuanze na flats ni zipi kwanza? Tunasema flats ni kama hizi hapa. Japokuwa zingine zinaweza zikawa ni zinaweza zikaitwa sharps. Kwamba hizi batani nyeusi hapa, kimfano kama hapa ni D. Flat yake itakuwa wapi? Flat, maana ya flat ni nini? Maana ya flat ni kuloa au kushuka, yani kurudi nyuma kwa step, yani step moja, yani semitoni. Ndio maana yake. Kwa tukiwa hapa semitoni yetu tukirudi nyuma itakuwa ni hapa. Hapa tunakoanzia D flat. Wengine wanaweza kuita majina mengine mara C sharp mara, lakini D flat iko hapa. Tukija hapa mbele labda kama hapa flat yake ni ipi? Tunarudi tena nyuma juu. Tumeloa kwa semitoni. Ndio maana nikwambia hapa kuna tena watakaza kichwa wataloa kwamba hapa watajua ndo hii ndo F flat. Hapo bado mahesabu yatakuwa ni ya kuchanganya changanya, lakini bado vitaeleweka. Tukaja labda hapa G flat yake ni ipi? Tunaweza tukarudi hapa, ambao wengine wanaita nini? Wengine wanaita F sharp. Lakini best way hii hapa ni unaloa G flat, itaanzia G flat major. G flat major, tuko kwenye major bado. A ni hii hapa. Flat yake itakuwa ni ipi? Tunarudi nyuma juu. Nyuma yake juu tunaloa kwa semitoni, kuloa yani kushuka kwa step moja. Kwa hiyo tunarudi nyuma juu. Hii ni B. Flat yake tutasema ni ipi? Tutaloa kwa semitoni hii hapa. Kwa hiyo ukiulizwa B flat inaanzia wapi? Hapa. Watu wengine wanaweza kaita A sharp, wanaweza wakaita A sharp. Kwamba hii hapa wanaita A major, afu hapa wanaita A sharp, ambapo bado inakuwa ni kucomplicate mambo. Wewe elewa tu kwamba hii itakuwa ni B flat, hii itakuwa ni A flat, hii itakuwa ni G flat, au wengine wanaweza kaita F sharp. Hii itakuwa ni E flat. Hii itakuwa ni D flat. Umeshanielewa?
Hapa kwenye hizi sehemu za semitoni hapa na hapa hivi, kuna mtu mwingine akiambiwa C flat. Ukiambiwa ucheze C flat utatakiwa ucheze nini? B. B ya kawaida major. Kwenye noti inaweza kuwa imechorwa kama C flat ambayo inakuwaga na, nadhani inakuwa na flats zile. Flats ambazo alama zake ni kama hizi hapa. Kialama chake kimekaa kihivi, half sharp C, alama zake zimekaa hivi. Ambao utakuta sasa hizi flats hizi ziko labda ni zinakuwa, I think zinakuwa 7 kwenye ufunguo, ambao watu wanaita nini? Wanaita hiyo ni C, wanaita C flat hiyo. Ukuta zimewekwa 7 hizi. Na nyimbo zake zipo huko. Ambao sasa ni C flat lakini unatakiwa ucheze hapa hivi. Unacheza kama B major kawaida. Na pia labda tunaweza tukatengeneza, kabla tujaanza fungua flat, tutengeneze ufunguo wa nini? B major, tuone itakuwaje. B major tunajua ni hii hapa T T T tumeshasema ni B, T ya funguo C itakuwa ndo B inakoanzia B major. Kwa hiyo tukija hapa C ndo hii, T yake ni hapa, tutengeneze ufunguo. Do kwenda re tunajua ni toni. Kwa hiyo tunaruka hii hapa, tunapanda hapa. Re kwenda mi tunajua ni nini? Ni toni. Kwa hiyo tunaruka hii nyeupe, tunaendelea juu. Mi kushuka fa tumeambiwa lazima iwe semi. Kwa hiyo tunashuka hapa. Fa kwenda so ni toni. Tunaruka hii nyeupe tunapanda hapa. So kwenda la ni toni. Tunaachana na nyeupe tunaendelea juu. La kwenda ti ni toni. Tunaruka tunaendelea juu. Tunaachana na hii nyeupe hapa. T kwenda do tumeshasema ni semitoni, kwa hiyo tunamalizia. Kwa hiyo B major inaweza ikawaje? Inaweza ikawa hivi. Haya, tuangalie sasa baadhi ya flats ambazo itakuwaje sasa. Tuchukue labda mfano wa hii B, tuje B flat yake tuitengeneze. Formula ni hiyo moja ya tone na semitone. Tuko kwenye B ya kawaida hapa ambayo ni T, tunaloa. Kwa hiyo hapa ndo B flat itakapoanzia. Do kwenda re ni, do kwenda re tunajua nini? Ni toni. Kwa hiyo hapo tutaanzaje? Hapa finger rings zinachanganya kidogo, lakini haiwezi ikaanza moja. Either itaanzia huku 4 au 3. Kwa hiyo itakuwa hivi. Labda tuanzie kwenye 4. Itakuwa hivi. Do, do kwenda re nini toni. Kwa hiyo tunaachana na hii hapa, tunasogea hii hapa. Umeona? Tukishasogea hapo, re kwenda mi nini toni. Kwa hiyo tutaacha itaendelea hapa. Umeona? Tunakuja mi kwenda fa nini semitoni. Kwa hiyo tutatoka hapa tutapanda hapa. Ni B, tuko kwenye B flat major. Haya, tukishafika hapa kwenye fa, fa kwenda so nini toni. Kwa hiyo tutachana na hii, tutaendelea ya mbele. So kwenda la ni toni. La kwenda ti nini? Toni. Ti kwenda do tutamalizia tuliko anzia. Kwa hiyo funguo itakuwa hivi. Tutaanza tu hata hivi. Hata tukianza hivi bado itaenda. Hiyo ni mojawapo tu ya flat ambazo tunaweza tukatengeneza. Labda tutengeneze na flat nyingine moja, labda tena kama tuchukue pi mfano. Tuchukue labda hii A hapa. Kwamba A ni hii hapa, A ya kawaida. A flat itakuwa nyuma juu. Tutengeneze na hiyo. Zilizobaki utamalizia mwenyewe, formula ni hiyo hiyo. Do kwenda re ni nini toni. Kwa hiyo tutaanza do. Do kwenda re ni toni. Kwa hiyo tutakiwa tuende hapa. Re kwenda mi ni nini? Re kwenda mi ni toni. Kwa hiyo tutaruka itakuja hii. Mi kwenda fa ni semi, tutapanda hapa. Fa kwenda so ni, fa kwenda so ni semi, ni mi kwenda fa ni semitoni. Fa kwenda so ni toni. So kwenda la ni toni. Kwa hiyo tutachana na hii, tutakuja hii. Tutamalizia hapa. Kwa hiyo itakuwa ni hivi. Hiyo ni A flat major. Labda tuangalie na ipi ya mwisho. Tuchukue kati ya D flat au C sharp mnasema, kati ya D flat na G flat. Tuchukue ipi?
Wengi wanajua sana hii nyeusi, hii G, hii G flat hii. Watu wanajua sana hii. Tuchukue D. D iko hapa, flat yake itakuwa ni hapa. Kwa hiyo tutatengeneza hivi. Do kwenda re ni toni, kwa hiyo tutaenda hapa hivi. Re kwenda mi ni toni. Mi kwenda fa ni semitoni, tutaenda hapa. So tutaenda hapa hivi kwa sababu ni toni. La tutaenda hapa. Afu tutamalizia T na do. La kwenda T nini? Toni. Kwa hiyo tumeanza tukaja hapa. Kwa hiyo itakuwa hivi. Zilizobaki nitakusii wewe unanitazama hapa, unaweza ukamalizia kuzitengeneza mwenyewe. Formula bado ni hii hii tuliyotumia hapa, ambapo tukisha kuja kuona labda baadhi ya fingering ya hivi vitu vingine, kuna kipindi kingine ambapo tutakuja kuangalia minor. Lakini kama kuna kitu ambacho ungependa kujua au kuna vitu ambavyo hujaelewa, utatujulisha kwenye comment hapo. Lakini nakushukuru wewe unanitazama, na ndio mwisho wa somo la leo.